Analikusanya kundi la watoto zaidi ya 20 na kuwapa kitu ambacho ni adimu katika mazingira yao. Lakini haikuwa rahisi kwake yeye kufika katika eneo hili. Je, aliona upungufu uko wapi kwa watoto hawa? Mimi ni Hadija Halifa, tafadhali salia hapo.
Mazingira ambayo nimewakuta ni magumu kiasi cha kwamba kudeliver kile ambacho kipo ndani yao. Ni vijana, ni watoto ambao wana talent, lakini inahitajika mtu mwenye jicho la ziada kuona kile ambacho wanacho ndani yao. Pia vile vile hakuna mtu ambaye tuseme anawafanya, yani anawasukuma kukiendeleza kile kipaji chao.
Si rahisi kuwakusanya watoto hawa. Basi na shaka jamii ina wasiwasi na hili. Kwako wewe, imekuchukua muda kwa kiasi gani kuweza kuwakusanya watoto hawa?
Ilikuwa ni vigumu kocha kuniamini mpaka alipoanza kuona kwamba kila siku nafuatilia nafuatilia na kila siku, mpaka nilipokuja nilipowaletea mipira hivi, kwa sababu alikuwa anatumia mipira ya kufuma, tukaletea mipira ile mizuri. Nilipoanza kwa motivate kwamba uwanja unatakiwa urekebishwe hivi na hivi, na nilipowatoa walikuwa wanacheza kwenye sehemu ni kama msingi wa nyumba ambayo imebomolewa. Kwa hiyo nikamwambia kule ni kudogo, watoto wanaweza wakaumia, kwa waje sehemu nyingine ambayo ni kubwa ni pana zaidi, tukaitengeneza. Ndipo walipoanza kuona kwamba ni serious issue.
Kutokana na hoja hii ya dada Bahati, inanilazimu mimi kumtafuta kocha. Kwake nataka kufahamu kuna utofauti gani kati ya awali na sasa, lakini nitarudi tena kwa dada Bahati.
Mimi kama mimi kocha nilikuwa peke yangu na vijana wangu. Bahati alivyokuja pia amenipa hamasa mimi, amewapa hamasa na vijana wangu. Tunazidi kuhamasika. Dada Bahati amenionyesha nguvu kubwa sana. Naamini kwamba nitafika mbali nikiwepo na yeye.
Nilikuwa nakuja kuangalia hawa watoto kila siku, the way wanafanya mazoezi peke yao pamoja na huyu kocha wao anayewasimamia. Pia vile vile nilikuwa natoka hapa naenda sehemu nyingine ambapo kuna mazingira mazuri, lakini ukiwaangalia watoto wa kule wanacheza, kuna kila kitu, lakini watoto hawachezi kwa passion.
Watoto wenyewe katika michezo hii wanajisikiaje?
Tangu aje dada Bahati tunajisikia furaha, tuna enjoy, japokuwa uwanja sio mzuri, bado tupo chini chini, lakini tukifika juu tutakuwa na vitu hivyo.
Najisikia vizuri kwa sababu uwanja kocha anagharamika kwa kutengeneza uwanja, kwa kutupa huduma ya kwanza tukiumia.
Si rahisi kuwakusanya watoto hawa. Awali ya yote, kipi kilichowasukuma Bahati na wenziwe kufika eneo hili? Uncle Moffat, ni kipi ambacho kiliwafanya wewe na Bahati kufika eneo hili?
Wazo lilianza kwa Bahati. Bahati alikuwa ametembea maeneo haya, kuna vitu alikuwa anatafuta. Mara ya kwanza alikuwa anatafuta kama swala makazi sijui, ndio akaniambia, akanifuata mimi kunishirikisha, bwana Moffat, ushaitembea eneo la Mchikichini? Nikamwambia ndio. Akasema unahisi watoto wa kule wanacheza sehemu gani? Sehemu wanayopata watoto kucheza. Nikamwambia mimi nahisi wanacheza tu. Akaniambia basi ndaomba unisaidie tukafanye research. Kwa hiyo tulazimu kuingia huko kuja kufanya research na kuangalia, tukakuta ni mazingira kidogo magumu kwa watoto kuishi. Sasa tufanyeje kuwasaidia? Ikalazimika tujaribu kuwakusanya kwa pamoja.
Wazazi wanatakiwa wajitahidi sana kumwangalia mtoto wake ana kipaji gani na kumsimamia na kumwendeleza kwenye hicho kipaji alichokuwepo. Kipaji na elimu vinaenda sambamba.
Elimu ni daraja kuelekea katika mafanikio. Wazazi pamoja na walezi, jicho la ziada linahitajika katika kuvigundua vipawa vya watoto. Kumbuka, unapompa elimu itamsaidia kukiendeleza kipawa chake. Mimi ni Hadija Halifa. Kwa heri!